Ehe. Na mimi nikikuombea napata nini? Maana hapa tuwe win-win situation, msiwe wanyonyaji. Kwa nyinyi mnataka kumnyonya tu mchungaji peke yake, lakini sasa mimi nikikuombea mimi napata nini? Ashukuriwe Mungu kwa ajili ya uamsho wa injili ya kinabii. Na ashukuriwe Mungu kwa ajili ya baba yetu Mheshimiwa Nabii Mkuu Profesa Jodevi. Kwa sababu yeye ndo alileta, yani yeye alipojitambulisha kwa mara ya kwanza kwenye hili taifa kama mimi ndiye nabii wa Mungu, ndio tukaanza kuona wengine wameanza kufanya nini. Nje na hapo watumishi walikuwa wanadharaulika sana, pamoja na sacrifice waliojitolea, walikuwa wanadharaulika mno sana sana. Ndio maana sijui kwa wengine, lakini mnakumbuka sasa hivi, sasa unajua mambo yameenda mbali sana na baba amekuwa sasa kwenye viwango vikubwa sana vya kimataifa, lakini pale mwanzo ilikuwa kuna ada ya kumuona nabii mkuu. Kuna watu wengine pastor anakuja unamuombea na akishafanikiwa hakujui tena. Akishafanikiwa na ameona kanisa liko hivi, anaenda kutafuta kanisa ambalo limejengwa ni kubwa hivi, lina mata. Sasa nani afanye kazi ya Mungu? Wewe tuliye kuombea uliyekimbia. Alafu ukimuuliza na kuambia ni kazi ya mchungaji kuniombea. Yeye mchungaji analipwa na nani? Ni kwa sababu amekubali kujitoa, aache shughuli zake akushughulikie wewe. Hii ni anatimiza nini? Mapenzi ya Mungu. Amekubali kuua baadhi ya vitu ili atimize mapenzi ya Mungu. Nakumbuka kuna prophet mmoja, bwana mmoja ameenda kaombewa pale. Naomba uniombee, ana shughuli za migodi migodi. Naomba uniombee pastor na nini, naona kama niko karibu kupiga hela. Yani yule prophet akashusha maombi yote, yani kwa moyo wote. Maana akijua huyo akipiga hela kazi ya Mungu hapa imeenda. Yule bwana kweli akaenda bwana, maombi yale yamefanya kazi, kapiga milioni 400. Yule bwana alipotea kanisani. Hajaonekana kabisa kanisani. Na unajua kabisa nikipiga milioni 400, 40 sio za kwangu, ni za Mungu. Fungu la 10. Lakini hakupeleka fungu la 10 kanisani. Akaenda huko, kaenda kazitumia, zikaisha. Zimeisha, anakuja na 100,000 kanisani. Mchungaji, nimeleta sadaka ya shukurani, prophet, nimeleta sadaka ya shukurani, naomba uniombee. Yule nabii madhabahuni alitoa tusi ambalo siwezi kulitamka hapa. Na akamwambia na 100,000 yako potelea kule. Ile 40 ya Mungu iko wapi? Kwa hiyo unaona yani hawa watu hawajali ni kwa namna gani ambavyo watumishi wa Mungu wako bize kutimiliza mapenzi ya Mungu na wao wakasacrifice maisha yao. Biblia inasema ambao hawakuyaona maisha yao kuwa si kitu. Yani wakaamua kusacrifice maisha yao ili watimize mapenzi ya Mungu, lakini wao wanafanya vitu vya ajabu. Lakini yote nakupa ni mifano kwa maana kwamba hata wewe hapo ulipo kuna vitu unahitaji kuvisacrifice ili uweze kutimiza mapenzi ya Mungu. Leo hii tunaposema tuna sadaka ya aina fulani na ukachukua ile pesa, si kana kwamba hauna kazi nayo. Ila ni kwa sababu umefanya nini? Umeamua kuwa okay, kwa ajili ya mapenzi ya Mungu ninahitaji niue mlo wangu wa mchana. Kwa ajili ya mapenzi ya Mungu ningetamani kwenda kununua gauni zuri, lakini wacha lile gauni niliue. Ningetamani niende ninunue suti nzuri, lakini acha hii suti niiue ili mapenzi ya Mungu yafanye nini? Yatimizwe. Na mapenzi ya Mungu yakitimizwa, manake Mungu na yeye atatimiza ya kwako. Ndio maana kuna usemi mmoja wa kizungu na upenda, wanasema give God the best and he will give you the rest. Mpe Mungu kilicho bora, atakupa yote yaliyosalia. Ndio unarudi kwenye Biblia unakutana na yule mwanamke aliyetoa senti 2. Kulikuwa na matajiri pale wametoa pesa nyingi, lakini kwa nini kwake senti 2? Kile ndio kilikuwa kitu chake cha mwisho. Ile ndio ilikuwa thamani yake, ndio pesa yake ya mwisho.
Ameamua, maana kwa Biblia inasema, je, shomboro wawili hawauzwi kwa nusu shekeli? Kwa maana yake ule ulikuwa ni mtaji wake, angeweza kununua njiwa akaanza kuwafuga. Lilikuwa soko kwa kipindi hicho, walikuwa wanauza biashara ya njiwa, lakini akaamua kuua mtaji wake ili mapenzi ya Mungu yatimizwe. Unadhani aliondoka hivi hivi? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua tunasomaga Biblia kama kitabu cha Alflela Ulera, safari saba za Sindibad Baharia. Hatusomi Biblia kama kuielewa muktadha ndani ulioko ndani ya Biblia. Na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maana ile ambayo nabii mkuu amekuwa akiifunua kwetu. Kama vile mnavyoyaona maisha ya mheshimiwa nabii mkuu Profesa Geordavie, ndivyo ambavyo tunaona maisha ya Yesu Kristo ndivyo yalivyokuwa. Kwa Yesu Kristo alipokaa pale kwenye kikapu akasema mwanamke huyu ndio ametoa zaidi, na nyundo ya Yesu Kristo iligongwa kwa yule mwanamke akapewa na mtaji pale pale. Na watu wanachukulia Yesu, na injili tumekuwa tukizisikia pastor, watu wanachukulia Yesu kalikuwa ni kamtu kamekondeana hivi, alafu kanaenda hivi, upepo ukija unakuta haka sio Yesu tunayemwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Sio Yesu Kristo tunayemwabudu. Tumekuwa tukiona picha zikowekwa ukutani, kuna kale ka Yesu kembamba hivi kamepindisha shingo hivi afu kameshika kikondoo hivi. Ndio tuna hiyo taswira kwa sababu ya hizo picha, lakini sio Yesu tunayemwabudu. Yesu aliingia hekaluni akaona watu wanafanya biashara, kareti zilitembea pale, Bruce Lee akasome. Yesu Kristo ambaye unajua sasa hivi tuna hizi nini timba za mbao, hizi mbao zinatoka kule, lakini zamani walikuwa wanaenda wao wenyewe polini. Seremala anaenda polini anakata gogo kubwa hivi analiweka hapa begani alafu anaanza kwenda. Ndiye Yesu tunayemwabudu, Yesu mwenye nguvu. Yes, Yesu mbabe, asante sana. Ambaye ana uwezo tu akatamka lolote akasema enyi Mafarisayo. Kumbuka Mafarisayo ni dini kubwa wakati huu. Kwa hiyo huyu mwanamke kwa sababu alikubali kutimiza mapenzi ya Mungu, akataka kuua mtaji wake, akaua mtaji wake ili atimize mapenzi ya Mungu, matokeo yake alionekaniwa. Na haya mambo yanakuja kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu asili ya Mungu ni imani, inaongea, imani inatenda na imani inaona. Hiyo ndio asili ya Mungu. Ndio maana Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kufanyaje? Kumpendeza. 10:38 Waebrania anasema maana sisi hatumo miongoni mwa hao wasitao. No, bali tuko miongoni mwa hao wenye imani ya kuokoa roho zetu. Maana ndio asili ya Mungu. Kila kitu lazima ukifanye kwa imani. Na ndio maana pasipo imani watu huangamia. Ndio maana pasina imani unasikia watu wanasema Ukristo sijui ni dini ya kutunga. Okay, it's okay. Tunajua hiyo historia, lakini usituletee hiyo, tunaijua. Lakini kuna watu wanafika mahali wanasema Yesu ni hadithi za kusimuliwa. Alafu mtu anayeongea hivyo yeye anarifaa kwenye vitabu vya kina Plato, vya kina Aristotle, vya kina Epicurus. Tuna uhakika gani kama na wao kina Aristotle ni hadithi za kutunga? Kwa nini iwe Biblia tu ndio hadithi ya kutunga? Biblia inasema mtu asiwadanganye kwa elimu yake ya bure na mafundisho matupu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio imani hizo hizo zimeingia kanisani kuwa wewe unauza mchicha unampelekea mchungaji na gari. Tena wewe unauza mchicha ndio unatakiwa utoe zaidi. Ni kanuni ya Biblia inasema haikanushiki kuwa mdogo hubarikiwa na mkubwa. Mimi siwezi kwenda kutoa, yani pastor, labda Mungu amenisaidia nina pikipiki, niende nikatoe kwa mtu ambaye hata baiskeli hana, nimwambie unibariki. Kanuni inakataa, haifanyi kazi. Haleluya. Kwa hiyo ili uweze kutimiza mapenzi ya Mungu, kuna vitu tu lazima uachane navyo, usacrifice. Kuomba huwa tunaomba, si ndio? Huwa tunaamka usiku kuomba, si ndio? Au naongea na watu ambao hawaombagi? Si tunaomba, si ndio? Pale usingizi umekolea, yani ndo unataka uvutie tena shuka la pili ili ukandamizie usingizi vizuri. Roho wa Mungu anakuambia amka, omba. Na unaamka unaanza kuomba. Manake pale umefanya nini? Umesacrifice huo usingizi.
Ukaamua kuwa okay, ngoja nimsikilize, nisikilize sauti ya nani? Sauti ya Mungu. Haleluya. Ninakutamania sana uweze kuelewa hakika mapenzi ya Mungu yako namna gani kwenye maisha yako. Ninakutamania sana mapenzi ya Mungu kwetu. Naomba nitoe mifano na nitaongea kwa kodi kwa sababu tuna watoto hapa. Mapenzi ya Mungu kwetu, kitendo cha ibada, tunapomwabudu Mungu tumejisacrifice. Hakitofautiani na kitendo cha mume na mke wanapokutana. Nafikiri mnanielewa nikisema hivyo. Havitofautiani na hicho kitendo kabisa. Ndio kwenye ibada ndio tunaweza tukamwambia Mungu matatizo yetu yote, tukamwambia shida zetu, shida yoyote ulionayo. Kuna watu wanasemaga si ukifunga siku moja Mungu asipojibu funga 3, usipojibu funga 7, asipojibu funga 21 za Daniel, asipojibu nenda 40 za Yesu. Mungu hana ujanja, si kweli. Unaweza ukafunga hata miaka 10 na Mungu akanyamaza. Biblia inasema, Mungu mwenyewe anasema mtu nitakayemwangalia ni yule atetemekae aisikiapo sauti yangu, sio afungae sana. Kufunga ni wewe hatukatai kufunga, lakini sasa kwamba kufunga ndio njia ya kumshinikiza Mungu akupe kitu, si kweli. Ule ni ushirika baina yako wewe na nani? Na Mungu. Kwa hiyo tunapokuja katika ibada sasa, kama hivi umekuja kwenye ibada, hiki kitendo cha kumwabudu Mungu ndio kile kitendo kinachofananishwa kama kukutana kati ya mume na mke. Nakumbuka kuna baba mmoja katika familia zetu hizi, alikuwa ni mkali huyo, na alikuwa na shoka lake fulani hivi, analipenda kweli lile shoka, na hakuna mtu anayegusa lile shoka.